Ufahamu, soma kifungu kisha ujibu maswali yanayofuata. Hapo zamani palikuwa na nchi iitwayo Matunda. Nchi hii ilikabiliwa na umaskini mkubwa. Hata katika mashaka hayo viongozi wa Matunda hawakusahau kuwa akili ni mali. Wazee waliitwa ili kutumia hekima yao ili kufumbia tatizo la umaskini. Kila mzee alijikuna kichwa mpaka akatambua nywele, lakini wapi? Uliitishwa mkutano mkubwa wa mwisho na mkubwa kuliko wa awali. Hakuna mzee aliyekuwa na mchango mpya. Waliposhinikizwa wote walinamisha vichwa. Mng'aro wa vipara vyao uliatia kiwi macho ya kiongozi. Alafu ghafla mzee Mtepe akapurupuka na wauliza, wana Matunda, mzungu wa kula hufundishwa mwana. Samani, na wauliza, wana Matunda, mzungu wa kula hufundishwa mwana? Sauti ya Mtepe yenye mkwaruzo ilipasua hewa. Hapana, wote wakajibu. Akauliza tena, ndole moja la jitu haliwezi kuvunja chawa. Baada ya maelezo machache, mzee Mtepe alihitimisha, sisi wenyewe tuna jawabu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ama kwa kuti au mauti tuungane, tuunde vyama vya Matunda.
Ushirika
Wakaunda vyama vya ushirika. Walivipenda vyama hivi kwa sababu nyingi. Sababu moja ni kuwa walihitajika kutoa pesa kidogo kila siku, kila wiki au kila mwezi, kutegemea utaratibu wa chama. Haba na haba waliweza kujenga hisa. Kila mwisho wa mwaka, kila mwanachama alipewa mgao kulingana na kiwango cha faida ya chama. Haya yaliamsha tamaa ya wanachama na muda si muda vyama vikaanza kustawi, huku wanachama wakifurahia huduma mbalimbali. Mojawapo ya huduma ilikuwa mikopo ya dharura kwa ghafla kama vile msiba au kutundikiwa karo ya shule.
ya ghafla
Aidha kulikuwa na mikopo ya maendeleo. Kwa hiyo wanachama walijijengea nyumba au kuanzisha biashara. Wengine walifufua shughuli za kilimo ambazo zilikuwa zimezorota. Wanamatunda waliweza kupambana na umaskini katika maisha yao. Pesa walizopata zilivunja mguu, milima ikalala. Biwi la mashaka kwa waja hawa liliondolewa, nao wakaanza kushika. Wananchi wengi wakapata ari ya kujiandalia maisha bora ya baadaye, lakini kumbe ngoma ya wana haikeshi.
watu.
Viongozi wasio na ujuzi na waliojaa tamaa walivuruga usimamizi wa vyama. Walitumia hila kujipa mikopo mikubwa ambayo hawakuilipa. Halikadhalika waliharibu hazina ya vyama kwa ubadhirifu au matumizi yasiyo mpango. Wengine walipora mali ya wanachama. Kutokana na wizi na wanachama kuchezeshwa ngoma, vyama vilianza kulegea legea na wengine hata kuanguka. Vyama vilianza kulegea legea na vingine hata kuanguka. Ukweli wa wakubwa kumeza wadogo ulianza kubainika. Wanachama walijuta kwa kutomaizi kuwa paka hawekewi kitoweo kulinda. Wanamatunda walichelea kurudia ulitima na hapo awali. Uoga uliwafunza jambo moja muhimu, kuwa zindiko la mwoga ni kemi. Wananchi walilia serikali nayo ikaingilia kati. Suala la kwanza lilikuwa gumu kwa kuwa ukuni mbaya haufichiki. Serikali iliweza kuwatambua viongozi wabaya na kumuondoa kwenye usimamizi wa vyama. Pili, serikali iliagiza vyama vyote visajiliwe rasmi na viunde katiba. Tatu, serikali iliweka vigezo vya watu wanaopaswa kuongoza vyama. Vigezo hivyo vilikuwa elimu, tajriba, maadili na uwajibikaji. Amri ya serikali, madaftari ya mahesabu na vyama yalikaguliwa. Pamoja na haya, bunge la nchi ya Matunda lilipisha sheria kali zilizolenga kuwadhibiti viongozi kufunja mali ya vyama. Haya yalikuwa ni pamoja na kuwekwa jela. Mikakati ya vyama kuweka bima ili kukinga hisa za wanachama iliwekwa na punde mapato yao ya mgao yakaongezeka. Wahenga walisema kuwa imara ya chombo ni nanga. Uongozi mzuri uliimarisha vyama navyo vikapanuka na kuenea kote nchini. Vingine viliweza kushindana na kazi za kimataifa. Mara nyingine wana Matunda wakawa na matumaini ya kuyaboresha maisha yao tena. Kila mmoja alitabasamu alipokumbuka usemi wa mzee Mtepe kuwa wawili si mmoja na gezageza ndio mji. Kisa hiki anwani mwafaka. Na hebu angalia anwani ambayo uliangalia. Nimekwambia angalia majibu yako na uyasome. Anwani lazima iwe kwa herufi kubwa na ipigiwe nini? Mstari. Vyama vya wana Matunda. Au kichwa kingine mwafaka ni nicho vyama. Vyama vya wana Matunda au vyama vya ushirika nilikuwa napeana pia. Alama mbili zinakuja wakati unaandika hiyo mada sahihi, unapigia mstari na unaandika kwa herufi kubwa. Kwa hivyo unaandika mada ambayo ni sahihi, unaandika kwa herufi kubwa na unapigia mstari. Swali la ba, kwa nini wazee wote walikuwa vipara? Kwa sababu walipoteza nywele, wakijikuna vichwa wakitafuta suluhu la tatizo lao la umaskini. Walijikuna vichwa wakitafuta suluhu ya tatizo lao la umaskini. Swali la cha, ni nini kilichowasukuma wana Matunda kuunda vyama? Ni nini kilichowasukuma? Walikuwa maskini. Walikuwa maskini. Jibu la pili, walitakikana kuungana ili kuondoa umaskini huu. Jambo la kwanza, walikuwa maskini. Pili, walitakikana kuungana ili kuondoa umaskini huu. Waungane, waondoe umaskini. Swali la da, je, vyama hivi vilikuwa na faida gani kwa jamii? Vilikuwa na faida kwa sababu wanachama hawakutoa pesa nyingi kwa wakati mmoja. Akiwa hakikuwasukuma wanachama kutoa pesa nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo hawakutoa pesa nyingi kwa wakati mmoja. Wanachama walipata mgao wa faida kila mwishoni mwa mwaka. Kila mwishoni mwa mwaka walipata mgao wa faida. Pia wanachama wangepata mkopo wa dharura, mkopo wa dharura, nikapo mkopo wa dharura. Kwa hivyo wangepata mkopo wa dharura. Angalia majibu yako. Kulikuwa pia na mikopo ya maendeleo, mikopo ya maendeleo. Kulikuwa pia na mikopo ya maendeleo. Angalia kama majibu hayo unayo hapo kweli. Wanachama walijijengea nyumba, walijijengea nyumba. Wanachama walijijengea nyumba. Walifufua miradi tofauti tofauti. Walifufua miradi tofauti tofauti na walijitoa katika hali ya ulitima. Walijitoa katika hali ya ulitima. Swali la E, eleza mambo matatu Yaliyosababisha vyama vya matunda kuanguka. Vyama vilianguka kwa nini? Viongozi kuwa na tamaa. Walikuwa na tamaa na kisha wakachukua mikopo mikubwa mikubwa ambayo hawakuweza kulipa, ambayo hawakuilipia. Kwa hivyo walikuwa na tamaa wakachukua mikopo mikubwa na hawakuilipa. Pili, walifuja mali. Walifuja mali ni pale ambapo walifuja mali ya vyama, ni pale ambapo wanachukua hizo pesa na wanavitumia kwa mambo ambayo hayafaidi. Walifuja mali. Wakawa na matumizi ya pesa bila mpango, matumizi ya pesa bila mpango. Na wengine waliiba mali ya chama. Waliiba mali ya chama. Swali la fa. Eleza maana ya maneno haya kama yalivyotumika katika taarifa. Eleza maana ya maneno haya kama yalivyotumika katika taarifa. Ngoma ya wana haikeshi. Yaani vyama hivi havingedumu kwa muda. Ngoma ya wana haikeshi ina maana kuwa vyama hivi havingedumu kwa muda. Vyama hivi havingedumu kwa muda. Kwa kuti au mauti ni kwa njia yote ile. Wengi walipata ili furahia. Haya, tusome ufupisho kwa pamoja.